Pamba Jiji iko vizuri, Pamba Jiji iko vizuri japokuwa hatujaanza vizuri sana, lakini iko vizuri na wana Mwanza na wana Pamba watarajie vitu vizuri kutoka kwa Pamba Jiji.
Kumekuwa na namba nyingi sana za wachezaji wenye injury. Nakumbuka mechi ya kwanza kabisa alidaka Yona, ikaja mechi ya pili kadaka Kamara, mechi ya tatu moja kudaka wewe Dennis Richard, na yote inapelekewa na injuries. Hii ili unalionaje kwa upande wa timu yenu?
Hizo ni changamoto kwenye timu yetu kwa sababu hatujaanza vizuri na kinachotusababishia tupate changamoto ni hizo injury. Injury ndo zinatuletea sana changamoto, na wenyewe wanakwambia labda ni nyakati tu tunapitia, ya kila kitu kitakaa sawa, Mwenyezi Mungu atatia rehema zake, wale injury wote watapona, tutarudi na kuipambania Pamba Jiji.
Ushindani katika eneo ambalo unacheza huko katika eneo la goalkeeping. Kuna goalkeeper kama Yona Amos alikuwa na wakati bora msimu uliopita.
Ushindani ni mkubwa kwa sababu yani ukitaka kufanya vizuri lazima upate mshindani mzuri. Yani lazima kuwe na challenge, na wanasema kwa mwanaume kupitia challenge, na ukiona umewini maana yake wewe ni mwanaume. Ya, kila kitu ni challenge, yani usipende kukaa sehemu ambayo haina challenge. Ukikaa sehemu yenye challenge ukiwini maana yake uko sawa. Challenge ni sehemu ya maisha. Malengo yangu ni kuifikisha Pamba pale inapotaka kufika, na ndio maana tumeongezeka hapa kuja kuongeza nguvu. Yaani malengo ya mchezaji ni kufanya vizuri, imradi aende mbali zaidi, na malengo ya klabu ni kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana sisi tumeongezeka, imradi klabu ilipoishia mwaka jana isiishie tena. Yaani imetuongeza sisi imradi ifike mbali zaidi, na kama hivyo unavyoona injuries zimekuwa nyingi. Yona alikuwa na msimu bora msimu ulioisha, msimu huu kidogo injury ndo zinamtatiza. Kwa ndio maana sisi tumeongezeka imradi tufikishe Pamba pale inapotaka kufika.
Goalkeeper gani ambaye unamfuatilia zaidi ama unamtazama zaidi na kuinspire wewe kuendelea kufanya vizuri zaidi katika career yako?
Siwezi kumzungumzia golikipa mmoja kwa sababu kwenye ligi kuna magolikipa wengi. Kwa kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kwa sisi tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Unamuona anafanya vizuri unachukua, kibaya kile unaachana nacho, unaendelea kurekebisha, kwa sababu magolikipa wote wa kwenye ligi ya Tanzania na Championship wote ni magolikipa wazuri, na ndio maana wapo kwenye timu zao, wanapambania timu zao ziweze kufanya vizuri. Kwa sisi wote tuna kitu tunajifunza kutoka kwa wenzetu ambacho mimi najiona sina niweze kuchukua kwa mwenzangu ambaye anacho. Nakumbuka mechi na tulicheza mechi ya nani, ilikuwa ya Simba. Yani nilifungwa goli na Saido, yani nilikuwa KMC.
Wewe ulikuwa timu gani kipindi hicho?
Nilifungwa goli na nilirudishiwa mpira hivi nikakaa nao muda mrefu. Yeye Saido sikumuona alipotokea, lakini nilikuja kushangaa yuko miguuni. Kwa ndo goli bora ambalo mimi nilifungwa kwa uzembe wangu mimi.
Ya kwa maana kwamba unamsifia mfungaji.
Namsifia mfungaji kwa sababu aliweza kuniibia na kuweza kuja kufanya kitendo ambacho cha kusababisha timu yake kupata ushindi siku hiyo. Yep.
Wana Mwanza wategemea nini kutoka kwa Dennis Richard?
Wana Mwanza wategemee mazuri, sio kwangu tu peke yangu, kwa wachezaji wote wa Pamba, kwa sababu hii ni timu yetu. Nikijizungumzia mimi peke yangu maana nitakuwa nacheza peke yangu. Yaani kwa ushirikiano wa wachezaji wenzangu na wanapamba wote tutafanya vizuri msimu huu, na wategemee mazuri wakishikamana na sisi, tukiombeana wachezaji kwa wachezaji, tutafikisha pazuri Pamba Jiji.